Na naendelea tu kukukumbusha kwamba mwanaume wako au mume wako anapoamua kukusaliti kwenda kulala na mwanamke mwingine, yale ni maamuzi sahihi huyu baba anakuwa ameyafanya. Kuna hii tabia wanaume wamekuwa wakidanganya wasichana wengi sana kwamba unajua sisi wanaume ni watu ambao naweza nikaenda kukucheat lakini nakupenda. Yaani mimi bado mapenzi yangu yako kwako wewe mke wangu, lakini kule naenda tu kwa sababu sisi waga tuna tamaa tu, ni tamaa tu za mwili. Sisi unajua wanaume tuna tamaa sana, tuna tamaa sana. Na nikienda kule naenda tu kwa ajili ya kurelease, na release tu. Baby girl, unadanganywa. Wewe hutaki kurelease? Nakuuliza wewe msichana unayeniangalia. Wewe waga hurelease? Na wewe si unapenda kurelease? Kwa nini wewe usiende kurelease kwa mwanaume yoyote? You are there faithful kwa mume wako. It's because you love him. Kwa hiyo yeye kama anapata ujasiri wa kwenda kuvua nguo zake za ndani kwa mtu mwingine na kuonyesha nyeti zake kwa kila mwanamke, it means yeye tu mwenyewe kwanza hajipendi. Atakupendaje wewe baby? Yaani hiyo ni siri ambayo nakupa. Huyu mwanaume tu cha kwanza hajipendi. Yaani kama mwanaume anakuwa tu tayari kwenda kuvuavua nyeti zake, kuonyesha nyeti kwa kila mwanamke, it means yeye mwenyewe tu hajipendi. Huyu mtu hawezi kukupenda hata wewe. Hawezi kukuheshimu hata wewe kwa sababu yeye mwenyewe ajiheshimu. Aheshimu hata maungo yake. Anawezaje kukuheshimu wewe? Kwa hiyo kama msichana, be very very careful. Yaani mwanaume anayepata ujasiri wa kwenda kukusaliti, baby, mwache aendelee na maisha yake. Yes. Na ndio maana hata wao akikuta umemsaliti, anakuacha uendelee na maisha yako kwa sababu anaamini kabisa usaliti hauna tiba. Usaliti hauna dawa. Yaani wanaume ni watu wenye akili sana. Yaani wana akili nyingi na ndio maana anakutengenezea mazingira ya wewe uone yeye usaliti kwake ni jambo la kawaida. Kumbe ni mtu asiyejipenda tu. Yes.